Katika jiji la London, kuna kitongoji maarufu kinaitwa Westminster. Ndani ya kitongoji hicho kuna mtaa maarufu uitwao Downing Street. Mtaa huu upo kwenye barabara ya Downing. Ndani ya barabara hii kuna jengo maarufu duniani liitwalo Number 10 Downing. Wengi hupaita Number 10 Downing Street. Hapa, Number 10 Downing Street ndipo ilipo nyumba au makazi na ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza. Hapa Number 10 Downing Street, kama nilivyotangulia kusema, ndio makazi na ofisi rasmi za mawaziri wakuu wa Uingereza tangu mwaka 1735. Ikulu hiyo inashika namba 2 duniani kwa ikulu zenye ushawishi duniani. Ikiwa nyuma ya ikulu ya White House ya Marekani, hii ina maana kwamba namba 10 Downing Street ni jengo la pili duniani kwa muhimu wa kisiasa ulimwenguni. Hii ni kutokana na nafasi ya taifa la Uingereza duniani. Lakini linashika namba 1 duniani kwa kuwa makazi ya waziri mkuu yenye ushawishi mkubwa. Nafasi ya pili ikishikwa na makazi ya waziri mkuu wa Japan yaitwayo Sori Daijin Kantei au Kantei, kisha makazi ya waziri mkuu wa India yaitwayo Seven Lok Kalyan Marg. Halafu Canada, Israel, Italia na Australia. Jengo hilo la namba 10 Downing Street limetumika na mawaziri wakuu 77 kwa zaidi ya miaka 275 mpaka sasa. Baadhi ya mawaziri wakuu mashuhuri wa kisiasa na kihistoria nchini Uingereza wameishi na kufanya kazi katika makazi ya namba 10, wakiwemo Robert Walpole, Pitt Jr., Benjamin Disraeli, William Gladstone, David Lloyd George, Winston Churchill na Margaret Thatcher. Ikulu ya namba 10 ndio makazi rasmi ya waziri mkuu wa Uingereza. Pia ndio ofisi ya shughuli zote za waziri mkuu. Jengo hilo ni kubwa zaidi kuliko linavyoonekana kwa mbele. Ukifika kwenye jengo hilo kwa mbele, utakutana na mlango mweusi. Kwenye huu mlango mweusi najua wengi hawaelezi maana hasa ya mlango huo kuwa na rangi nyeusi. Je, unafahamu maana ya rangi nyeusi ya mlango huu? Okay, iko hivi. Rangi nyeusi ya mlango wa mbele wa jengo la namba 10 Downing Street inamaanisha kwamba geti hilo ndipo mahala ambapo maamuzi magumu ambayo hufanywa ima yawe mabaya au mazuri yatapitia lango hilo kuja kwa umma. Waingereza wana msemo kuwa lango hilo limebadilika rangi na kuwa jeusi kutokana na kupitisha mambo mazito ya Uingereza. Yani Dark Hellgate. Hivyo basi rangi nyeusi ya mlango huu huashiria kuwa hapo ndipo mahali ambapo mambo yote magumu na mepesi hupita. Japo hakuna uhusiano wa mambo hayo na rangi hiyo nyeusi, nadhani ni utamaduni wa utani wa Uingereza. Ukiachilia geti hilo, jengo hilo lina takribani vyumba 100 kutilia ndani makazi binafsi ya waziri mkuu. Pia kuna vyumba maalum kwa ajili ya matumizi ya waziri mkuu yapo gorofa ya tatu. Hapo ndipo waziri mkuu na familia yake huishi kwa kipindi chote awepo kwenye jengo hilo. Gorofa zingine zinazobaki zina ofisi na kumbi za mikutano, maeneo ya mapokezi, vyumba vya ofisi ambapo waziri mkuu anafanya kazi na mawaziri wa serikali. Pia kuna sehemu maalum ambapo viongozi wa kigeni hukutana. Kwa nyuma ya jengo hilo kuna ua wa ndani na bustani ya nusu ekari, ambapo bustani hiyo utazama eneo la St. James Park. Namba 10 Downing Street na ukubwa eneo la takribani nusu kilomita za mraba, sawa na mita 500. Kwa upande wa kulia kuna lango jekundu la siri, yani Red Door, ambalo hutumiwa kwenda Buckingham Palace, makazi rasmi ya mfalme wa Uingereza au makao ya mfalme wa Uingereza. Njia ya mbele pia hutumiwa na waziri mkuu kwenda na kurudi kutoka Palace of Westminster, bunge la Uingereza, mahali ambapo waziri mkuu ni kiongozi wa shughuli zote za bunge. Jengo la Downing Street iliunganishwa na jengo kubwa na la kifahari nyuma yake mwanzoni mwa karne ya 18 na kuifanya ikulu hiyo kuenea upande wa kushoto wa mlango wa mbele.
Na imechukua sehemu kubwa ya 12 Downing Street na 11 Downing Street. Mkabala na makazi rasmi ya waziri wa fedha na gavana wa benki kuu na chancellor wa hazina. Chimbuko la jengo la 10 Downing Street. Eneo la Downing Street miaka mingi huku nyuma halikuwa likifahamika kwa jina hilo. Ila makazi ambayo Downing Street ipo ilikuwa ni makazi ya Warumi wa kale, Anglo-Saxon na Norman. Warumi walikuja Uingereza kwa mara ya kwanza chini ya Kaisari Julius Caesar mnamo mwaka 55 kabla ya Kristo. Wakaweka makao yao makuu katika mojawapo ya kisiwa kwenye mto Londinium. Warumi walichagua kisiwa cha Thorn karibu na makutano ya mto Thames kama mahali pa makazi yao rasmi. Makazi haya ya Warumi na yale ya Anglo-Saxon na Normans walioyaanzisha ya kufanikiwa sana. Eneo hilo lilikumbwa na ugonjwa wa tauni, pia kuanguka kwa utawala wa Kiroma ulifanya eneo hilo kutoendelea. Baadaye mfalme wa Uingereza Messian wa mwaka 785 akapendekeza kuhamisha makazi ya wasaidizi wake eneo la kuta za mto Thames. Baadaye mfalme Kanuti alitawala Uingereza kuanzia mwaka 1017 hadi mwaka 1035. Alijenga jumba katika eneo hilo la Downing ya leo. Lakini jumba hilo lilitumika kama eneo la mfalme binafsi. Eneo hilo liliendelea kubakia hivyo hata kipindi cha Edward the Confessor. Alitawala Uingereza mwaka 1042 hadi mwaka 1066. Na William Mshindi aliyetawala Uingereza mwaka 1066 hadi mwaka 1087. Walidumisha utamaduni wa kutumia jumba hilo lililojengwa ilipo Downing ya leo. Kipindi hicho ndio eneo la Westminster lilianzishwa kama eneo la utawala na kitovu cha serikali. Kipindi hicho ndio jengo la Whitehall lilijengwa. Jengo hili la Whitehall ndio lilitumiwa na Chief Lord of the Royal kama makazi rasmi. Ikumbuke kwamba kabla ya cheo cha waziri mkuu kuanzishwa, msaidizi mkuu wa mfalme na jemedari mkuu walitumia jina la cheo cha Chief Lord of the Royal. Huyo ndio alikuwa kama waziri mkuu wa sasa. Hivyo jengo la Whitehall na St. James Park yalitumika kwa matumizi ya malords. Ujenzi wa eneo la Downing Street. Jengo la kwanza lililojengwa kwenye kitongoji ambacho baadaye kilikuja kuitwa Downing Street ilikuwa ni kiwanda cha bia cha Axe kilichomilikiwa na ukoo wa Abbey of Abingdon katika miaka 1500. Mfalme Henry wa saba aliyetawala Uingereza mwaka 1509 hadi mwaka 1547. Ndiye hasa alianzisha ujenzi kwenye mtaa wa Downing, japo ilikuwa haijaitwa jina hilo. Kwanza alipanua jengo la Whitehall Palace, akaweka mbuga ya St. James, japo eneo hilo baadaye liliharibiwa na moto mnamo mwaka 1698. Baadaye nyumba ya kwanza ikajengwa kwenye kiwanja ambapo ikulu ya Downing ipo sasa. Nyumba hiyo alizawadiwa Sir Thomas Knyvett mnamo mwaka 1581 na Malkia Elizabeth wa kwanza aliyetawala Uingereza mwaka 1558 hadi mwaka 1603. Huyo Thomas Knyvett alikuwa mmoja ya watu waliopendwa sana na Malkia Elizabeth wa kwanza. Na pia alikuwa mbunge wa Thetford aliyeteuliwa kuwa Chief Lord of Westminster. Aliishi kwenye jengo hilo mpaka mwaka 1605 alipouawa kwa kupigwa risasi na Mfalme James wa kwanza aliyetawala Uingereza mwaka 1603 hadi mwaka 1625 kwa tuhuma ya kutaka kuasi. Baada ya kuuawa kwa Thomas Knyvett, jengo hilo akapatiwa mpwa wao aliyeitwa Elizabeth Hampden ambaye aliendelea kuishi hapo kwa miaka 40 iliyofuata. Kufuatia kuibuka kwa machafuko ya kisiasa katika karne ya 17, baada ya wabunge kumpinga Mfalme Charles wa kwanza aliyetawala mwaka 1625 hadi mwaka 1649, ambapo maasi hayo yaliongozwa na Oliver Cromwell, nyumba ile iliuzwa kwa mkataba wa kulipia kodi.
Na kisha kununuliwa na bwana mmoja aliyeitwa George Downing. Hapa sasa ndio jina Downing likaanza kutumika rasmi. Je, ilikuwaje? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar.